Anasema yeye anafanya kazi dukani, anatamani sana kufanya ibada, kila muda wa swala ukifika huwa hapati nafasi ya kuweza kutekeleza ibada. Je, akizikusanya swala zote kwa pamoja akaswali wakati amemaliza kufanya kazi zake za dukani, inaruhusiwa?
Alhamdulillah. Mara nyingi nawaambia hao ndugu zangu Waislamu, huyu anafanya kazi katika bosi wake, na bosi anamwambia kazini lazima saa 1 asubuhi uingie. Kila siku kama anaingia kazini saa 6 mchana, atakubali yule bosi?
Hawezi kubali,
Atafanya nini? Atafukuza kazi.
atafutwa kazi ndio.
Kwa nini? Ameshinda kuangalia wakati ya kazi, nidhamu ya kazi, yeye hatekelezi kabisa.
Ya kazi. Ndio.
Bibi Allah Taala saratani amemjalia time maalum, wewe unachezea unakusanya pamoja, sio sahihi. Sasa mimi anasema yeye yuko kazini na hawezi kusali, sio sahihi. Hawa watu wanaona dini yao sala zao kwao nyepesi, yaani wanaweka dini yao sala zao mbele kuliko dunia. Mimi namuuliza swali moja tu, moja, wala siulizi mara mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka jawabu lake. Jawabu huyu dada au kijana,
Hajasema ni nani.
huyu ndugu yangu ameuliza, mimi namuuliza swali moja tu. Maana yeye ameniuliza na mimi ni haki mara nyingine niulize, sio nyinyi.
Ndio. Na unauliza haki yako pia.
Sasa mimi naomba jawabu lake itakuwa mimi jawabu langu vile vile.
Ndio.
Yeye breakfast hali, lunch hali, ndani kazini. Kama anataka kujisaidia haendi toilet, haendi, atasema nini?
Anaenda vyote anavifanya hivyo.
Sawa. Wakati hii kitu umebata, umeshinda kupata wakati wa Allah, basi hii ni shortcut, wala tafuti kitu kingine.
Kwa swala. Allahu akbar.
Naam.
Haya, asante sana. Ni swali ambalo umeulizwa ndugu yangu. Katika hali ya kawaida binadamu lazima hivyo vitu avifanye.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.